Baada ya kutembelea maeneo mbalimbali ya kiutalii, siku iliyofuata tukafunga safari kwenda Isimila. Safari hii ilijaa shangwe na furaha za kweli. Hatimaye tukafika Isimila, eneo maarufu ambalo lilijulikana kutokana na zana za kale za mawe, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Tuko kwenye hifadhi ya taifa ya Isimila Stone Age Site, yani sehemu ambako kulikuwa kuna zana za kale. Huku tunaenda kuangalia mambo makubwa zaidi, na zana hizo ndizo ambazo zimewekwa hapa Isimila. Tumekuonyesha hifadhi nyingi sana ambazo zilikuwa zina wanyama, na hiki ni kivutio cha nne ambacho ni kikubwa hapa mkoani Iringa. Karibu Isimila Stone Age Site.
Matembezi yakaanza kuelekea ndani ya hifadhi ya Isimila. Ama kweli ni sehemu nzuri sana, na kila mmoja wetu alifurahia mandhari yake. Kisha tukapata historia fupi kuhusu eneo hilo la Isimila ambalo inasadikika binadamu wa kale aina ya Homo erectus aliishi hapo.
Jamani, ukitembelea hifadhi ya Isimila unatembelea maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni hili hapa, linaitwa Archaeological Site. Ni sehemu ambako zinapatikana hizi zana za mawe na ni sehemu ambalo inasemekana waliishi hao binadamu wa zamani Homo erectus miaka 300,000 mpaka 400,000 iliyopita. Kwa waliishi hapa, lakini kipindi ambacho wao wanaishi eneo halikuwa lina muonekano huu. Maanake palikuwa pana msitu mkubwa na ilikuwa flat, maanake ilikuwa ni tambarare. Palikuwa pana msitu mkubwa, pana bwawa la maji, pana wanyama, kwa mfano hippos. Kwa hiyo.
Baada ya hapo tukaanza matembezi kutoka sehemu moja kwenda nyingine kujionea eneo zima la Isimila, na hapo ikawa kivutio cha nne na cha mwisho kutembelea.
Hapa tupo katikati ya natural pillars zilizopo hapa Isimila, ambazo hizi unaambiwa ilikuwa tu ni ardhi ambayo ilikuwa level, lakini kadri ya miaka ilivyokuwa inaendelea zilikuwa zinazidi kumomonyoka. Kwa hiyo haya yote unayoona ni matokeo ya mvua iliyozidi kwenye ardhi hii ya Isimila. Hapa unaweza ukachukulia kawaida, kwa macho ya kawaida panaonekana ni Isimila, lakini hili umbo ni kama maumbo yaliyopo huko Egypt ambayo ni kama ya pembe tatu. Nini kingine unahitaji? Endelea kutembelea hifadhi mbalimbali zilizopo mkoa wa Iringa. Hapa ni Isimila Stone Age Site na hizi ni natural kabisa, natural, na zimetokana tu na mvua na ule mmomonyoko ndio umeweza kuleta haya yote ambayo tunayaona. Ni maajabu makubwa, sehemu ambayo hutakiwi kukosa unapokuwa mkoa wa Iringa.
Ama kwa hakika ni faraja na fahari kwetu kuwa miongoni mwa watu waliotembelea maeneo haya makubwa na yenye historia kubwa ya mkoa wa Iringa. Hakika ardhi ya Chifu Mkwavinyika Munyigumba, yani Chifu Mkwawa, imebarikiwa kuwa na kumbukumbu bora za kale. Ni kusii nawe funga safari kwenda kujionea sehemu hizi ambazo ni ufahari wa mkoa wa Iringa.